Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitwa Mchungaji Tito Damiano wa kanisa la Atom, All Time Outreach and Training Church. Kwa kifupi ni kanisa la Atom. Linapatikana hapa Nyambwela, Nyambwela, kata ya Tandika, Dar es Salaam, Tanzania. Na kanisa letu lipo hapa Nyambwela, yaani ukifika Davis Corner, kama unakwenda Buza, Tandika Davis Corner, ukienda kama unaenda Buza, barabara ya Buza, ukishafikia leli ya Tazara hapa, ukivuka leli ya Tazara unahesabu kama nyumba ya sita. Hiyo jumba ni nyumba ya kanisa, ni kanisa hiyo, na ndipo napopatikana mahali hapa mtaa wa Nyambwela. Leo imempendeza Mungu nikuletee habari wewe ambaye ni mhubiri wa mitandaoni. Nitasema na wahubiri wa mitandaoni, ninyi ambao mnafanya kazi ya Mungu mtandaoni, unafanya kazi ya Mungu mtandaoni, unahubiri Injili mtandaoni. Hiyo kazi ni nzuri na ninapongeza, lakini nina jambo kwa ajili ya wahubiri wa mtandaoni. Yako mambo mengi ambayo tunayafurahia. Moja ya mambo ya kufurahia ni viewers wengi, watu wanaokutazama ni wengi, watu wanaosubscribe ni wengi. Lakini jambo moja ambalo tunatakiwa kufurahi zaidi sisi wahubiri wa mtandaoni ni kuangalia kwanza kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Hilo ndio jambo la kufurahia kuliko yote. Kama utahubiri injili mtandaoni, hata kama utakuwa na viewers wengi, lakini huna uhakika na maisha yako ya kiroho, jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima, iko hasara kubwa sana. Nitakusomea kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 20. Luka sura ya 10 na mstari wa 20, Biblia inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furaha yetu sisi inapaswa kuwa kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni. Tusiwe na furaha tu ya kuangalia subscribe kwamba ni wengi, hali ya kuwa majina yetu hayajaandikwa mbinguni. Wahubiri wote lazima tuangalie na kurudi kujichunguza katika hili. Lakini jambo la pili na la muhimu ambalo pia nataka nizungumze hasa na wahubiri wa mitandaoni, kuna neno kutumwa na Mungu. Wengi ambao tunahubiri mitandaoni tunapaswa kujiuliza kwamba umetumwa na Mungu? Umetumwa kumuonya huyo? Umetumwa na Mungu mfariji? Umetumwa na Mungu ufundishe hicho unachofundisha, au ni matakwa yako? Kwa sababu iko hasara kubwa ya kufanya kazi ya Mungu kama hujatumwa na Mungu. Na sasa hivi nimeona wahubiri ni wengi sana mtandaoni, lakini sina uhakika kwamba wote wametumwa na Mungu. Hasara za kutokutumwa na Mungu, lazima ukosee, kwa sababu kwanza hujatumwa na Mungu. Kazi ya Mungu anayeifanya ni Mungu mwenyewe. Wewe utakuwa kama chombo katika kuifanya hiyo kazi, na hapo ndipo kazi yako itakapokuwa nzuri na itapendeza, kama Mungu atakuwa amekutuma. Yule unayemuonya atageuka, na hata asipogeuka, kuna namna wale wanaojua kwamba mtu ametumiwa na Mungu wanapona, hata kama yule uliyemlenga hajapona, kwa sababu Roho wa Mungu amekutumia. Kitabu kile cha Samueli sura ya 18, Samueli wa pili sura ya 18, tutamwona mtu ambaye amejituma kufanya kazi, hajatumwa na Mungu, na tutaona madhara ya kujituma.
Yako madhara makubwa kama mtu anajituma. Kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 19 mpaka 23, na kwa sababu habari ni ndefu nitaikata, tutaluka tutaenda 29 mpaka 33. Mstari wa 19 anasema, basi Ahimaasi mwana wa Sadoki akasema, niende mbio sasa nikampelekee mfalme habari jinsi Bwana alivyomlipiza kisasi juu ya adui zake. Yoabu akamwambia, wewe hutakuwa mchukua habari leo. Siku nyingine utachukua habari, lakini leo hutachukua habari, kwa sababu mwana wa mfalme amekufa. Ndipo Yoabu akamwambia Mkushi mmoja, nenda ukamwambie mfalme hayo uliyoyaona. Na huyo Mkushi akajiinamisha mbele ya Yoabu akaenda zake mbio. Ndipo Ahimaasi mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu mara ya pili, haidhuru, tafadhali nipe ruhusa nipige mbio na mimi nyuma ya huyo Mkushi. Naye Yoabu akasema, mbona wewe unataka kupiga mbio mwanangu? Kwa maana hutapata kitu kwa habari hizo unazopeleka. Akasema, haidhuru, nitapiga mbio. Akamwambia, haya, piga mbio. Ndipo Ahimaasi akapiga mbio akishika njia ya uwandani, akampita yule Mkushi. Amepiga mbio akampita yule aliyetumwa. Sasa tunaenda mstari wa 10 wa 29. Mstari wa 29 unasema, mfalme akauliza, je, yule kijana Absalomu yu salama? Ahimaasi akajibu, Yoabu alinituma mimi mtumishi wa mfalme, mimi mtumishi wako naliona kishindo kikubwa, lakini sikujua sababu yake. Naye mfalme akasema, geuka usimame hapa. Akageuka akasimama. Na tazama, yule Mkushi akafika. Mkushi akasema, nina habari kwa bwana wangu mfalme, kwa maana Bwana amekulipiza kisasi leo juu ya wote walioinuka kupigana nawe. Naye mfalme akamwambia yule Mkushi, yule kijana Absalomu, je, yu salama? Yule Mkushi akajibu, adui za bwana wangu mfalme na wote wainukao ili kukudhuru na wewe kama alivyo yule kijana. Naye mfalme akataabika sana, akapanda juu, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akalia, na katika kwenda kwake alisema hivi, mwanangu Absalomu, e mwanangu, mwanangu Absalomu, laiti ningalikufa badala yako Absalomu, mwanangu, mwanangu. Haya unaona ni maneno ya Mungu ambayo tunayaangalia mahali hapa kuhusiana na mtu anayejituma. Tunamuona Ahimaasi anasikia ndani yake anataka kupeleka habari kwa mfalme Daudi kwamba mwanaye amekufa na kwamba vita imekuwaje. Lakini Yoabu anamwambia Ahimaasi, usipeleke wewe habari leo, hutachukua habari, bali habari ya leo atakaipeleka atakuwa ni Mkushi. Yeye akaendelea kung'ang'ania kwamba anataka apeleke habari, na aliporuhusiwa kupeleka habari, anafika mbele ya mfalme. Mfalme anauliza, yule kijana Absalomu yupo? Anasema yeye hajui, amesikia tu kishindo, ila hajui kilichoendelea. Unaona, anaulizwa swali na hajui jibu gani ajibu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mpeleka habari ambaye Mungu alimwandaa. Tunapeleka habari nyingi sana mtandaoni, lakini zile habari Mungu amekutuma. Ni kweli unaweza ukawa umemuonya, ni kweli unaweza ukawa umemtahadharisha, lakini kama hukutumwa na Mungu, yale maonyo yanageuka kuwa vita, na badala yake hayaponyi bali yanaua. Na hili ni jambo ambalo nataka tulijue kwa ukina sana. Na sababu za kujituma ni mtu kukataa kulelewa, kukataa malezi. Wengi wanaojituma hawaleleki. Nina mwanangu hapa nimemlea 2017, 18, 2017, 18 tulikuwa mahali hapa. Basi nikamwelekeza kwamba Habari ya utumishi, akawa anasema yeye ana vipawa vingi, ninamzuia kutumika, na viongozi wote ambao tulikuwepo tunamzuia kutumika. Basi alijaribu kutaka kufanya utumishi kwa kujituma. Aliondoka kanisani akaenda kujiunga kanisa lingine, na huko alikokwenda basi nikawa napata taarifa ni mhubiri, anafanya kazi kwenye mikutano ya Injili, anaona maono, anasijua anakemea pepo, basi ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Baada ya muda hivi leo ninavyoongea, yule bwana sasa ni mlevi wa pombe. Hiyo kazi ya Mungu amekwisha iacha. Alikuwa anaumwa pumu kipindi anaokoka, pumu ile imerudi na sasa hivi anataabika sana. Na hiyo yote ni madhara ya kutokulelewa, kwa kusema kwamba naona kama sitatumika. Mtu anataka ajitume hata kama Mungu hajamuandaa kwa ajili ya huo utumishi. Kwa tunapaswa kuandaliwa kwa ajili ya utumishi. Tunapaswa kutumwa na Mungu mwenyewe. Mungu akikwambia, akikutuma kazi, ukienda kuifanya lazima hiyo kazi itafanyika. Na jambo lingine la msingi sana kwa mtu ambaye sasa ametumwa na Mungu, nikiongelea kwa mtu aliyetumwa na Mungu, jambo la msingi sana inakuwa ni nguvu ya Mungu. Lazima uwe na nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu inatafutwa. Nguvu ya Mungu inatafutwa. Na kama huna nguvu ya Mungu, hata ungeongea maneno mengi kiasi gani, hata kila siku ungekuwa unaposti mambo mengi sana, uposti mahubiri kiasi gani, mahubiri ambayo hayana nguvu ya Mungu hayawezi kubadilisha mtu yeyote, hayawezi kumbadilisha mtu hata siku moja. Kwa sababu ufalme wa Mungu, Biblia inasema wanaofanya si katika neno bali katika nguvu za Mungu. Nitakusomea kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20. Mstari wa 20, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Biblia inasemaje? Mstari wa 20 inasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno,
Ngoja ngoja. Tuendelee.
bali katika nguvu. Mstari wa 20. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Unapaswa kuwa na nguvu za Mungu ili kuweza kuhubiri Injili. Mitume wa Yesu Kristo waliambiwa wasitoke Yerusalemu mpaka watakapojazwa nguvu akisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu. Nao ndipo watakuwa mashahidi. Kwanza wakae Yerusalemu mpaka itakapoajilia nguvu akija juu yao Roho Mtakatifu. Sasa unahubiri Injili, una Roho Mtakatifu? Unasema unafanya kazi ya Mungu, una Roho Mtakatifu? Kwa sababu wenye Roho Mtakatifu ndio wenye mamlaka ya kufanya kazi ya Mungu duniani. Hao wenye Roho Mtakatifu watakapoongea, Roho Mtakatifu ndiye anayavuvia yale maneno yao, yanaenda kufanya ile kazi ambayo Mungu anataka. Kwa sababu kinachookoa sio wingi wa maneno, sio maonyo. Kinachookoa ni ile uwezo wa Mungu wa kuokoa uwe ndani ya hayo maneno. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ile ya kwanza, unaona Yesu Kristo anawaambia wasubiri Yerusalemu mpaka watakapojazwa Roho Mtakatifu. Sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Huyu ni Kristo Yesu. Maagizo yake kwa wewe unayesema unamtumikia, ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe na nguvu za Mungu. Na wakweli walikaa Yerusalemu, walitulia mpaka inapokuja Roho Mtakatifu juu yao. Soma kitabu cha hiki sura ya pili hapa na kuanzia mistari hii ya 5, unaona jinsi walivyojazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Petro anahubiri siku hiyo hiyo, watu 3,000 wanaokoka siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu sasa amekubali kuwatumia.
Lakini kama wangeanza kazi kabla Roho Mtakatifu hajaja, maana yake ni kwamba ile kazi ingekuwa batili wala isingezaa kitu chochote. Kwa hiyo kuhubiri kwetu ni lazima Roho Mtakatifu awe amekutuma. Roho Mtakatifu awe amekutuma. Roho Mtakatifu akikutuma kwamba leo muonye fulani kwa sababu anapotosha jamii, utakaposimama kumuonya, ukiposti mtandaoni, ile habari kwa vyovyote vile lazima imfikie. Na si tu kumfikia, Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Mtu hawezi kugombana na neno la Mungu. Neno la Mungu pekee ndio lenye uwezo wa kumtiisha mtu. Kwa hiyo lazima litaenda kuzaa matunda. Na matunda sio lazima aje aokoke, sijui ageuke. Anaweza akageuka au asigeuke, lakini kwako wewe ile kazi kweli imefanyika, kwa sababu kwanza umetumwa. Na inaponya wengine wengi ambao wanamzunguka. Hata kama yeye asipopona, wengi wanaomzunguka wanapona kwa sababu Roho Mtakatifu amevuvia yale maneno ambayo wewe umeyasema. Lakini kuongea tu hali ya kuwa hatutafuti kumuombea huyu mtu, hatutafuti kumuombea, matokeo yake ni kwamba lazima yule mtu naye atainua mashambulizi, na kwa sasa ni mashambulizi kwa mashambulizi. Lakini vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita yetu sisi sio ya maneno. Majibishano ya maneno hayazai chochote. Na kama unataka kujua majibizano ya maneno hayazai chochote, kinachozaliwa kwenye majibizano utajikuta umeongea mpaka matusi. Utajikuta umehama nje ya neno la Mungu. Utaikuta umekuwa na hasira ya kibinadamu. Kwa sababu gani? Unataka umjibu naye aelewe kwamba amejibiwa. Unataka aelewe kwamba wewe ni nani. Unataka aelewe kwamba umetumwa na Mungu. Unataka akuelewe kwamba na wewe ni nani. Sasa matokeo yake utatumia talafudhi ambazo hazina utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba Mungu akutume. Yesu Kristo anaweza akawa Yesu Kristo kwa jinsi alivyoacha kanisa na hata sasa hivi tunavyoendelea, Yesu Kristo anakuwa mfano mzuri kwetu. Yeye alijua mambo yote, lakini hakuongea kila kitu alichotaka kuongea. Yeye aliongea baadhi ya mambo ambayo Mungu alimtuma kuyaongea. Na ndio maana sehemu zote alikuwa akisema maneno ninayowaambia mimi ni roho tena ni uzima, akimaanisha roho alikuwa ndani yake akimtumia. Alikuwa haneni kila jambo. Na ndio maana ukija ukaangalia hizi karama, hizi huduma, ambaye amekuja kutueleza sisi kwamba kuna huduma, kuna karama. Injili ya Yesu hauoni ikieleza habari ya huduma, sijui huduma gani, sijui kuna huduma ya kingapi, ya kiinjilisti, sijui ya kiuchungaji, ukuti akieleza mambo hayo. Si kwamba hakuyajua, wakati wake ulikuwa bado. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu kwa wakati na majira anaweza kukuruhusu kuyasema. Lakini watumishi wa giza anaweza akaongea muda wowote, saa yoyote, na akatukana vyovyote. Haina maana na wewe mtumishi wa Mungu utakapoona ametukana na wewe useme nainuka kumuona. Haya, hapa ametukana, ngoja niinuke nimwambie. Anaweza akatukana mara 100, lakini wewe utakapoinuka mara moja kumwambia, na yule mtu kweli akaelewa kwamba kile alichokuwa anakifanya ni uzushi. Na tujue kwamba wabaya hawatakoma. Wabaya, Biblia inasema hawatakoma. Lakini sisi ambao tunamcha Mungu tunapaswa kujua misingi ambayo tumeongozwa na Mungu. Na katika kuhubiri kwetu Injili tujue kuna watakaoelewa na kugeuka. Tena mara nyingi sio wale tunaowadhani, na kuna wengine ambao hawataelewa kabisa. Kwa hiyo tusigombane kimaneno, tusiwe na majibishano ya kimaneno, bali ujibu tu pale Mungu unapoona amekuongoza kujibu. Katika mwongozo ule ule unaokuwa unafanya kazi ya Mungu, kwamba huwa namsikia Mungu kwa njia hii, anakuwa ni Mungu kwa njia hii, basi Mungu awe akikuongoza, basi kazi yako itazidi kuwa juu na utazidi kubarikiwa, mtumishi wa Mungu. Na kazi yako lazima iwe na matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeongozwa na Mungu, hujaongozwa na hasira ya kibinadamu, hujaongozwa na hasira na mitazamo ya kibinadamu, hujaongozwa na akili zako, bali umeongozwa na Mungu mwenyewe.
Kwa jambo la msingi na la kuzingatia ni hilo, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Ukisoma hapo utaona uthibitisho wa kimaandiko kwa haya ambayo sasa nitawaeleza. Unaona Waefeso sura ya 6:12 inavyosema, inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu ni katika ulimwengu wa roho. Anza kwanza kumwombea huyo Bwana katika ulimwengu wa roho. Maombi yako kwanza yanatakiwa kutangulia. Ukitanguliza maombi yako, ile jambo unaloenda kumwambia atatiishwa. Na maombi katika nini? Lazima ujue mtu yeyote anayeeneza uovu duniani, yule anakuwa amefungwa ufahamu. Mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya shetani duniani, mtu yoyote ambaye anafanya uovu kibiblia, yule mtu ni mateka. Kwanza kuna wanaomlinda, kuna majeshi yanayomlinda, anasema wakuu wa giza hili. Alafu kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo ndio yanamtumia yeye kufanya huo uovu anaofanya. Alafu yupo kwenye ufalme ambaye ni ufalme wa giza unaosimamiwa na shetani. Kwa kama unataka kumtoa mateka huyu, lazima kwanza ugombane na hizi falme. Uwe na mamlaka ya kukemea mapepo yanayomtumia. Uwe na mamlaka ya kukemea wakuu wa giza wanaomtumia. Na utakapokemea na Mungu atakuongoza. Utakapokuja kumwambia yale maneno yanakuwa ni moto ndani ya nafsi yake. Yanamfanya kujuta na kugeuka. Yanamfanya kuacha ile njia aliyokuwa anaendea. Lakini kama utaona tu unaona inuka, unaona yeye anainuka yeye, matokeo yake yanazaa magomvi. Na magomvi, Biblia inasema mwana wa Mungu au mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mwanana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe mwanana kwa watu wote. Tuwe watu ambao kwanza tunajua tunachokifanya. Hawa ambao wanatukana Injili kwanza hawajui wanachokifanya. Na ndio maana Yesu alimpiga wakamuua, akasema wasamehe kwa kuwa hawajui wanachokifanya. Kwa nini? Wamefungwa ufahamu, wanajua ni kosa kwa akili yake, lakini afanyeje aache hilo kosa? Ufahamu wake umeishia kujua hili ni dhambi. Hajui zaidi ya hapo namna gani ya kutoka. Kwa nini? Ni mateka na kuna ulinzi mkali pale wa majeshi ya mapepo, unamlinda asitoke pale. Kwa wewe unayetaka kumuokoa, tafuta faragha naye baada ya kumwombea. Imekosekana faragha, unataka kuongea mtandaoni kwa sababu amekunyima nafasi. Basi katika kuongea kwako mtandaoni uwe umeona kabisa kwamba Mungu ameniongoza leo kumuonya fulani. Sio fulani amesema leo ngoja niseme na mimi. Fulani leo, na hata kama alisema mwaka juzi, leo sasa nitasema kwa ajili ya fulani. Kwa sababu huwezi ukauondoa uovu duniani kwa nguvu na kwa msukumo wa mahubiri tu. Lazima Roho wa Mungu awe upande wako. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo hasa nataka tuyajue. Roho Mtakatifu tunapaswa kumheshimu sana, na ziko dalili kwamba hapa nina Roho Mtakatifu. Yako iliko tunda la Roho Mtakatifu ambao ukiwa nalo unajua hapa nina Roho Mtakatifu. Sizungumzii Roho Mtakatifu tu kwamba umejiona mwenyewe kwamba mimi nina Roho Mtakatifu tayari, au ninanena kwa lugha tayari, kwa hiyo nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana tunda ambalo ni ishara zake kwamba kweli nina Roho Mtakatifu. Na kuna namna anaongea, utajua hapa Roho Mtakatifu ni tunda. Na hilo ni somo lingine, siwezi kulizungumza leo. Lakini leo niko na wahubiri, wachungaji, wainjilisti, waalimu, mitume na manabii. Lazima turudi kujua kwamba kazi hii ni ya Mungu, tuwe tumetumwa na Mungu. Lakini sio tu kutumwa na Mungu, tuwe na nguvu ya Mungu kwa yale tunayoyaongea kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu wengine. Na kuna jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia kwa habari ya wale ambao tunajivunia akili. Kuna watu wanajivunia akili. Mtu anajivunia akili zake, anajivunia elimu. Biblia inasema tusiwe wa kujivunia akili. Na hiyo nitaanza kuisoma mapema kwenye kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tusio watu wa kujivunia akili, ipo kwenye Warumi 12:16. Warumi 12:16 anaonya kwamba tusiwe watu wa kujivunia akili, kwamba mimi nina elimu, kwamba mimi nimesoma, kwa hiyo mimi ndio ninayetakiwa kunena neno la Mungu. Petro hakusoma, kwa taarifa yako. Kuna wengi sana ambao hawakuwa na elimu ulionayo, lakini wamefanya kazi ya Mungu kupita wewe. Kwa hiyo kazi ya Mungu haipimwi kwa kiwango cha elimu ya duniani. Ukisoma hapa anasemaje Warumi 12:16? Anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Kujivunia akili. Mimi nina akili kuliko fulani. Fulani ana kichwa cha O, fulani ana kichwa cha panzi, mimi nina kichwa cha kizuri. Kwa hiyo mimi nina akili, mimi ndio napaswa kuongea maana mimi nina akili. Mungu wetu amekemea sana kwa habari ya kujivunia akili katika maandiko mengi sana. Majina yetu sisi yanapaswa kuweje? Sisi ni mawakili wa siri za Kristo. Sisi ni watumishi wa Mungu. Jiite kwa jina lako kama mtumishi wa Mungu. Usijiite kwa majina ya elimu. Mimi profesa, bishop, sijui nani nani, si mimi ni dokta nani nani. Huo udokta, sijui profesa, hauwezi kukufanya wewe ukaonekana ni mtumishi wa Mungu. Kinachomfanya mtu aonekane ni mtumishi wa Mungu ni zile ishara na maajabu katika kazi ya Mungu anayoifanya. Roho Mtakatifu ameamua kuithibitisha ile kazi yake kwa ishara kwamba hii ni kazi yangu. Huyo ndio sasa tunajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, sio kwa sababu ana elimu. Hiyo ni elimu ya theolojia kwa namna yoyote ile. Ziko elimu nyingi sana. Wanasema theolojia ni elimu kuhusu Mungu. Theolojia ni elimu kuhusu dini, sio elimu kuhusu Mungu. Ukisema ni elimu kuhusu Mungu, basi ina maana chuo kingekuwa kimoja tu. Leo Anglikana wana chuo. Ukienda sijui ukiangalia hawa TAG wana chuo. Ukija kila mahali unakuta hawa Wasabato wana vyuo. Ukija ukaangalia Wakatoliki wana vyuo. Sasa ukisema theolojia ni elimu kuhusu Mungu, maana yake ni kwamba hao wote wanafundishwa elimu kuhusu Mungu, wanafundishwa elimu kuhusu dini zao. Kwa hiyo profesa ulionao ni elimu kuhusu dini yako, na ndiyo maana chuo ulichosoma wewe sicho atakachosoma mwingine. Kwa hiyo jambo la kujivunia, usijivunie elimu kuhusu dini yako, wala usijivunie kwamba mimi nina fedha. Jambo hilo lazima ulijue katika kuifanya kazi ya Mungu. Nitakusomea jina letu sisi tunaitwa nani tunaoifanya kazi ya Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Angalia hapo waziwazi. Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu wako, jina lako wewe ni wakili. Lakini utakapoanza kujipa majina ya profesa sijui nani, utakuwa tayari unaharibu sifa ya utumishi, kwa sababu wote watakao kuja kukaa chini yako watakuja kutafuta elimu ulionayo, maarifa ulionayo kuhusu profesa wako, kwa sababu ndio cha kwanza ulichokiweka mwanzo kwamba unaitwa bishop. Umeanza kwanza kuitwa profesa bishop nani. Kwa kila anayekaa mbele yako anataka naye awe profesa kama wewe. Lakini uprofesa kuhusu nini? Lakini ingetakiwa wale wanaotufuata wasikie, watamani kushinda dhambi kama wewe. Atamani kuwa mhubiri kama wewe. Atamani kuonya kama wewe. Lakini asitamani elimu ya kidini ulionayo. Haya ni mambo ambayo Mungu ameyakataa. Kwa ninyi ambao kila ukiposti lazima uanze na jina lako la dunia hii ambayo inaharibika. Lazima ujue kwamba hayo ni machukizo mbele za Mungu wetu.
Paswa kuendelea nayo. Watu ambao tunajisifu, Biblia imeweka wazi tunapaswa kujisifu katika lipi? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 17 hadi kwa 18 anaeleza kwamba tunapaswa kujisifia nini. Wakorintho wa pili sura ya pili sura ya 10 na mstari wa 17 mpaka 18. No. Lakini yeye ajisifuye na ajisifu kwa sababu katika Bwana, maana mtu mwenye kukubalika si yeye ajisifuye, bali ni yeye asifiwaye na Bwana. Kwa hiyo kujisifu, unaweza ukajisifu lakini usikubalike. Lakini ukisifiwa na Mungu watu watakukubali. Watakubali yale maonyo. Kukubaliwa na watu sio mpaka wote wakukubali, lakini wale watakao kuwa umelenga watakukubali kwa sababu Mungu ataachilia mkono wake, ishara zake, miujiza yake, maajabu yake yataambatana na wewe, nguvu zake zitaambatana na wewe. Kwa hiyo na watu wote watajua kabisa kwamba wewe umetumwa na Mungu. Kwa sababu gani watajua umetumwa na Mungu? Kwa sababu Mungu amekusifu. Mungu ameshusha mkono wake katika kazi uliyokuwa ukiifanya. Sasa na uombee watu alafu isitokee ishara yoyote kwamba wamefunguliwa, hata wao wenyewe wakaendelea kusema bado, alafu ukajisifu kwamba mimi naweza kuombea watu. Maana yake ni kwamba Mungu, kwa upande wa Mungu pale hajakusifu bado. Kwa hiyo kusifiwa na Mungu ndio jambo la msingi, na kusifiwa na Mungu sio kwa kujiita majina, sio kwa kujiita profesa, sio kwa kujiita dokta, sio kwa kusema na degree 7 nimesoma mpaka nchi za nje huko, bali sema kwamba nina taaluma hii, nina huduma hii, mimi nina uwezo katika Mungu, uweza katika Mungu. Jivunie Mungu, jisifie Mungu. Anasema tumsifu kwa kuwa tunamjua Bwana. Ngoja nikusomee Yeremia 9:24. Yeremia 9:24 anasema tujisifu kwa sababu tunamjua Bwana. 24 Yeremia 9 anasema hivi: bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Katika kujisifu kwetu, tujisifu kwa sababu tunamjua Bwana. Usijisifu kwa sababu tuna degree, usijisifu kwa sababu tuna gari kubwa, tuna gari nzuri, tuna magorofa. Hayo sio mambo ya kujisifia kama mtumishi wa Mungu. Mambo ya kujisifia kama mtumishi wa Mungu ni kujisifia uweza wa Mungu unaotenda kazi ndani yako. Paulo alihesabu mambo yote kuwa kama mavi katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 8, nafikiri hapo. Mstari wa sura ya 3 mstari wa 8, Paulo unamuona anahesabu mambo yote yote kama mavi. Anasema mstari ule wa 8, lakini sasa ni wapi? Anahesabu mambo yote kama mavi. Unaona mstari wa 7, mambo yale wa Filipi 3:7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Amepata hasara ya elimu. Alikaa chini ya Gamalieli akafundishwa huyu. Kama angeweza kujisifu angejisifia jinsi alivyokaa chini ya Gamalieli, lakini yeye anakuambia atajisifu kwa mambo ya udhaifu wake. Hakujisifia elimu, hakujisifia fedha. Kwa hiyo tunaonywa katika kujisifu kwetu kwamba tusifiwe na Mungu mwenyewe katika zile kazi tunazozitenda. Mkono wa Bwana uende na sisi. Watu wakubali kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa nasi, lakini watu wasikukubali kwa sababu una degree 5.
Wasikukubali kwa sababu unaitwa dokta, wasikukubali kwa sababu unaitwa kwa majina yoyote unayoweza kuitwa, sijui mfalme, sijui kimbunga. Wakukubali kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na mkono wa Mungu uko juu yako. Hayo ndiyo mambo ambayo haswa tunatakiwa tuwe nayo makini. Na katika kufanya kazi ya Mungu, wale ambao tunasema tunafanya kazi ya Mungu lakini hakuna mahali popote unalelewa, huna mchungaji, huna kanisa lolote unalokaa, yaani wewe ni Mungu amekuita tu, amekuita ni jeshi la mtu mmoja linalojitegemea. Hauwezi kuleleka. Yaani wewe umekataa malezi. Malezi umekwisha yaona si kitu, lakini wewe umeitwa tu na Mungu, umezuka. Matokeo yake huwa ni mabaya sana kama unafanya kazi ya Mungu yoyote. Lakini katika kuifanya kazi ya Mungu hakuna watu ambao ni watumishi wa Mungu ambao uko nao kwa ajili ya kutazama, kwa ajili ya kukuombea, basi ujue kwamba kazi yako lazima iwe na kipindi, lazima itakufa. Kwa sababu watumishi wa Mungu au huduma za Mungu tano zipo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Na mtoto hapa ambaye yeye ametoka akisema anabanwa kutumika, yeye ana huduma kubwa sana, anaonewa wivu. Alivyoondoka mahali hapa huku alikokwenda, basi nikasikia taarifa zake kwamba yeye anafanya kazi kubwa sana ya Mungu katika mikutano, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Lakini baada ya hapo, leo tunavyoongea, yule bwana ni mlevi, amesharudi duniani, ni mlevi, amekwisha mwacha Mungu, na sasa hivi alikuwa na ugonjwa wa pumu kipindi anaokoka, tukamwombea ukapona. Sasa hivi pumu imerudi, anasumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kukaa kwenye huduma za Mungu, amekataa kuleleka. Wewe ambaye sasa ni mhubiri wa mitandaoni, una mahali ambapo wewe unakaa unachungwa, au wewe ni mhubiri wa mitandaoni tu, lakini hakuna mahali popote ambapo umekaa unachungwa? Hilo ni jambo lingine tena ambalo tunatakiwa tuwe na tahadhari nalo sisi ambao tunasema ni watumishi wa Mungu. Pamoja na haya yote ambayo ninayaongea, jambo kubwa la msingi, jua jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Umetumwa na Mungu kweli? Una nguvu za Mungu, una upendo na hao unao wahubiri, una upendo na hao unao waonya. Umejaribu kutafuta faragha nao ikashindikana kweli? Umewaombea? Umepiga mapepo yanayowafanya wafanye huo uovu, waeneze huo uovu? Kama wanauza mafuta, umejaribu kukemea roho zilizowafunga ili wasiuze mafuta, wamtangaze Kristo? Na kama umefanya hivyo, basi niko na wewe kwamba fanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu bado ni mchana, usiku waja ambao hakuna mtu atakayeweza kufanya kazi. Lakini kama wewe kazi yako ni kuamka na kuposti, kuamka na kuposti, kuna wakati wa kufanya kazi ya Mungu, iko hasara kubwa sana. Iko hasara kwa sababu wale watu hawawezi kuelewa, kwa sababu wewe una uwezo wa kuwaelewesha. Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumtiisha mwanadamu na hata akaelewa kwamba hapa mimi nimetiishwa. Kuna mhubiri mmoja aliwahi kututembelea 2014, akafundisha somo original ni ipi. Yule mhubiri alifundisha original ni ipi, alichokuwa anakikemea haswa ni kueneza habari za kweli kwa nguvu, kama jinsi watu wanavyoeneza habari za uovu, na sisi tueneze za ukweli, kwa sababu za ukweli zitadumu, za uovu zina wakati zinapotea. Unaona? Na akafundisha kwamba mtu yoyote ambaye utakuwa na maombi mengi, kama huna maombi hakuna siku utakuwa salama. Cha kwanza ni maombi mengi. Maombi ndio jambo hasa lilizingatia katika semina ile ya siku zote, siku kama 5. Alizingatia sana watu kuomba, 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 kumuomba Mungu, kumuomba Mungu. Na lile jambo mimi nilishika likanisaidia sana. Lakini je, leo huyu mhubiri anazingatia kweli maombi? Anaomba, anawaombea hawa ambao anawaposti? Ana wakati wa faragha na Mungu kuwaombea hawa ambao sasa anawaposti? Au yeye ni kuposti tu? Na kama anaomba, basi yupo kwenye njia na anaendelea sawasawa, kwa sababu lazima tujue kazi yoyote unayoifanya, Kama ni Mungu kweli anakutumia, lazima cha kwanza cha kujihadhari sana, kwanza awe amekutuma. Lakini pili, ujihadhari sana yale unaowahubiri wengine, usije ukawa wewe pia yanakuhusu. Jiponye nafsi yako kwanza, ndipo unaweza ukaenda kuponya za wengine. Toa kibanzi kwako, ndipo uangalie kwa mwingine. Toa boriti kwako, ndipo uangalie kwa mwingine. Lakini kama wewe kazi yako ni kutazama wengine, lakini wewe mwenyewe bado una shida, hilo nalo ni tatizo kubwa la wahubiri wa mtandaoni. Unakuta mhubiri mwingine hata mavazi hajui kuvaa, bado anavaa kama kahaba, anashepu kama kahaba, lakini bado huyo ni mhubiri. Mwingine ni pastor, ni pastor yuko madhabahuni anahubiri, anaposti, amevaa suruali. Maandiko hayo mmeyapata wapi? Hawa mabishopu wanaowadanganyeni, hawa mabishopu ambao wamepotosha neno, msiwafuate, fuateni neno la Mungu. Hakuna mahali utakapokuja kwenye Biblia inasema tuwe watakatifu mwili pamoja na roho. Wewe unasema una utakatifu wa moyoni, hali mwili wako unaonyesha tamaa za ngono. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa pia kujihadhari nalo kama watumishi wa Mungu. Lakini kama umejituma pia, madhara yake ni kwamba unaenda kuangamia. Hakuna uzima wote ambao wewe utakaopata kwa maisha haya wala kwa maisha yajayo. Na wengi sana wapo kwenye utafutaji wa fedha, wala hawapo kwa ajili ya kuonya, ni ili nijulikane, ili nijulikane, ngoja nimuonye fulani na mimi nijulikane, hebu nimwambie nionyeshe picha ya fulani na mimi nijulikane, hebu niweke hapa picha ya Samia na mimi nitajulikana. Kujulikana hakuwezi kumsaidia mtu yeyote kumuona Mungu. Kinachoweza kusaidia kumuona Mungu ni moyo safi, moyo uliotakata, moyo usio na mawaa, moyo usio na hila, moyo usio na unafiki, moyo usio na usuda. Moyo huo ukiwa safi, katika kitabu cha Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana ndio watakaomuona Mungu. Moyo safi pekee. Moyo wako hautakiwi na uchungu na mtu yeyote. Moyo wako hautakiwi na ghadhabu na mtu yeyote. Samehe kila ambaye anakukosea, kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini unaona hata posti zingine ukiziangalia, unaona kabisa hawa watu wana ugomvi, hawa watu wameshindwa kusamehe. Watu hawa lazima ujue kwamba kwanza umesamehe kama unataka kuifanya kazi ya Mungu. Hujasamehe, Biblia inasema Mungu huwezi kumhubiri. Wewe unafanya propaganda. Kama wewe huna moyo wa kusamehe, huwezi kumhubiri Mungu tunayemwabudu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaabudiwa na watakatifu, watu waliojikana nafsi zao, wamekubali kubeba msalaba, hasara nyingi zimewapata kwa ajili ya kazi hiyo. Hao ndio peke yake Mungu anasema wanaweza kumhubiri. Kwa hiyo haya yote niko kunani ambao sasa natuma mahubiri mitandaoni. Una nguvu za Mungu. Umemwombea mara ngapi? Ni Mungu amekutuma umuonye huyo, au umemuonya kwa sababu umeamua kumuonya? Hayo yote ni mambo ambayo tunatakiwa tujihadhari. Sababu Mungu alikutuma kumuonya. Ukimuonya anaelewa. Hata asipobadilika, wanaomzunguka wanabadilika. Lakini kama Mungu hajakutuma, hawezi kuonyeka. Wala wanaomzunguka hawawezi kuonyeka. Na inawezekana hajakutuma wewe kwa sababu kuna mwingine amekutuma. Kwa hiyo unafikiri labda ile ya kusema fulani ameonya na mimi nionye, tuonye wengi, tuonye wengi, tuonye wengi sana, ili yule mtu aweze kuelewa kwamba anaonya. Hata tungeonya dunia nzima, kama mkono wa Mungu hauko na sisi katika maonyo yetu, yule mtu na wale ambao tunadhani kwamba inaweza kazaliwa, hayawezi kuzaliwa wala hayawezi kutokea tena. Anaweza akawepo mtu mmoja tu kama Elia. Kama Elia akaamua kusimama akanena neno moja tu na likaweza kumsambaratisha mtu ambaye anafanya uovu, kuliko kama kila mmoja angeinuka, kila mmoja angeinuka pasipo nguvu za Mungu, kwa sababu ufalme wa giza unabomolewa na nguvu ya Mungu pekee yake. Ufalme wa giza haubomolewi na maneno. Hapa tunaona kama umefuatilia tangu mwanzo, umeona maelekezo mengi nimekupa. Sisi tuhesabike kuwa mawakili wa siri za Kristo. Tuhesabike hivyo, tusihesabike kama watu tuliosoma sana. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha muhimu kwa mtumishi yeyote kabisa wa Mungu ni haya ambayo sasa nimekueleza tangu hapo awali.
Lakini kama mtumishi wa Mungu unafanya ushirika na unafanya ushirika na watu ambao si watumishi wa Mungu, tafuta lengo lako ni nini? Nia yako ya ndani ni nini? Kwa sababu kama nia yako ya ndani ni kutaka umaarufu, kutaka kujulikana, kutaka na wewe ujulikane huko duniani, hiyo sio kazi ya Mungu ambayo unaweza ukasema uko unaifanya. Na watu, nimeona watu wengi sana anasema yeye ni mhubiri wa Injili, lakini anasifu Bongo Flava, anasifu watu ambao wako wanavaa nusu uchi, anawasifu. Pale unapowasifu alafu na wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, basi Biblia hapo umeishaenda nje nayo kabisa, na huwezi ukasema wewe pia ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu kazi ambayo unaieneza pale, watakapokuona uko na Diamond na wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, jambo pale watakalokuja kujifunza, watajifunza kwamba basi kumbe Mungu anashirikiana na uovu. Kwa sababu hata Yesu alikaa na makahaba kwa lengo la kuwabadilisha. Alisema wazima wahitaji daktari bali walio wagonjwa. Kwa hiyo aliwaita wagonjwa. Sasa wewe ukikaa na Diamond unamuita mgonjwa au unamuita mtumishi wa Mungu kama wewe? Na kama ni mgonjwa hawezi kukupa nafasi. Hebu siku moja umuombe Diamond apige picha na wewe, kwa sababu unataka kumjenga, unataka kumgeuza, uone kama hiyo nafasi utaipata. Huwezi kuipata hiyo nafasi kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hakuna ushirika kati ya yeye na wewe. Yeye mwenyewe anajua hana ushirika na wewe. Kwa ukitafuta ushirika na yeye ni ili wewe uwe kama yeye, so yeye awe kama wewe. Kwa hiyo haya mambo pia ni mambo ambayo tunatakiwa tuyajue wahubiri wa mitandaoni. Mimi nimalize na kwa kusema Mungu akubariki kwa kazi yako njema ya kuhubiri Injili, kuonya watu, kukemea, kufariji, lakini usisahau kwamba jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Hilo ni jambo la kwanza unatakiwa kuanza nalo. Usisahau haya mambo ambayo ninakuelekeza. Ndiyo mambo ambayo ndio msingi wa kanisa haswa, kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Mungu akubariki na kutakia kazi njema. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya yote ambayo umenipa kuyatenda mahali hapa. Heshima na utukufu ni zako. Naomba ukamsikizishe mtumishi huyu ambaye amenisikia aweze kugeuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki.